Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat, yeye bwana yuko anaendelea na maisha yake licha ya vitu vyote kutokea, Mange Kimambi kuanika vitu vingi mpaka akajulikana bwana mwanamke ambaye kwa sasa hivi anatoka na Diamond Platnumz kimapenzi ni nani? Ukiachilia mbali na Tanasha Donna Oketch, mwanamke ambaye bwana anatoka na Diamond Platnumz anaitwa Rahima Haruba. Unaona bwana, ni karembo fulani hivi, nadhani nimeshakuletea kila kitu kuhusiana na hako karembo. Unaona bwana, ambapo Miriam Odemba ndo kaweza kutotonya na Mange Kimambi akalalamika kweli kwamba Miriam Odemba umenivurugia biashara yangu kuleta umbea wa app Insta. Sasa Zuchu bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat, maisha yeye bado yanaendelea. Maisha yeye bado yanaendelea. Vile vyote ambavyo vimeweza kutokea anaviona ni mitihani tu ya dunia. Na nikukumbushe tu kuwa Zuchu bwana kamramba broko Diamond Platnumz mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Zuchu bado kamramba broko Diamond Platnumz. Unaona bwana. Kwa hiyo hataki ujinga. Hataki ujinga kabisa. Na hapa bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti video akiwa anatengeneza nywele zake. Anajionyesha alivyo mzuri, alivyo mrembo, na watu wanamwambia bwana Zuchu tulia, wewe bado ni msichana mdogo. Japo watu wanakataa, wanasema bwana Zuchu sio msichana mdogo bwana, acheni kumpa moyo bwana, sijui ni nini, unajua zile. Lakini Zuchu watu wanasema bado wewe ni msichana mdogo, utapata wa kukufaa, utapata wa kuendana naye, utapata wa kukutunza, utapata wa kukujali, utapata ambaye hatakuwa na kupiga matukio, utapata mwanaume ambaye unaendana naye, unajua zile. So yeah, Zuchu yeye anaonyesha maisha bado yanaendelea, maisha yanaendelea na fresh tu yale yote ambayo anazungumziwa, anaona ni changamoto ndogo ndogo za dunia. Unaona bwana, anaona ni changamoto ndogo ndogo za dunia. Anasema kwamba katika mahusiano kitu ambacho kinatokea kwa Zuchu na Diamond Platnumz ndo mahusiano mengi yako hivyo. Yaani zile ups and down zote katika mahusiano waga zipo, katika mahusiano yote waga zipo hizo. Kupanda na kushuka, milima na mabonde, miteremko na milima, kila kitu. Waga vitu kama hivyo ndo chachu ya mapenzi wanasema. Nasikia siku moja Christina Shusho anahubiri, anasema kwamba katika maisha bwana, ukiwa na raha tu maishani mwako pote utakereka. Ukiwa na shida tu maishani mwako pote utakereka. Maisha yanahitaji kupanda na kushuka. Upate raha leo, kesho uteseke, ndo unachangamka, ndo maisha yanakufurahisha kwamba leo unacho kesho huna. Unaona bwana, leo kuna joto, kesho kuna baridi, ndo maisha yanahitaji hivyo. So hata katika mapenzi pia pasipo migogoro wanasema hayo sio mapenzi. Hayo sio mapenzi. Katika migogoro, bila migogoro hayo sio mapenzi. Migogoro ndo zinaimarisha mapenzi. Na kuona kwamba huyu mwenzangu bwana ananipenda. Migogoro zinakuwa haziishi, wivu hapa na pale, kuumia huko na kule. Japo sasa sio zile migogoro mikubwa, kusalitiana, kufanyaje, kuchomana mavisu, hapana, kupigana kweli kweli mpaka kutoana masikio. Tunasema hayo ndio chachu za mapenzi, hapana. Migogoro zile za kawaida kawaida, kama wakina Zuchu kunavyopigana block huku wanarudiana tena, wanapigana tena block, wanarudiana, ndo vitu ambavyo kwenye mapenzi vinatakiwa. Unaona bwana. So ya Zuchu yeye kwa upande wake anaonesha maisha yanaendelea, licha ya watu kusema sana, lakini yeye bwana maisha yanaendelea. So nitakupitisha kwenye maoni ya kwa Mange Kimambi kule tuweze kuona maoni mawili matatu ya watu walisema nini bwana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema Kazuchu bwana asiwe kanajifanya kama follow Diamond Platnumz, lakini baada ya wiki katamfollow tena kwa sababu hakana pa kwenda. So yeah, huyu hapa kaja akasema kwamba akitumiwa meseji moja tu tayari ameshakimbia chap. Huyu akaja akasema, Mange Kimambi akaja akajibu kwa kumwambia kwamba nani amtumie hiyo message, anajitumishaga mwenyewe message.
So Mange Kimambi anakataa. Huyu hapa anasema akitumiwa message moja tu ameshakimbia chap. Mange Kimambi anasema nani amtumia hiyo message? Anasema anajitumishaga mwenyewe hizo message. Yakaja akasema kwamba nakupenda Mange Kimambi, kwa sababu kwamba drama tu hizo, hamna lolote, wana draw attention. Kwa sababu kwamba dada Mange Kimambi anasema kwamba ya kulipia kawaida jamani lini? Okay. Yakaja akasema kwamba alafu anasema tukigombana tulizeni mshono. Yakaja akasema Mange Kimambi nilimchamba king'ang'a akanila block. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi huna jipya skeleton wewe. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mimi nataka kuja huko kwenye app. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ndio hapo sasa kuna kitu wanataka kufanya hawa, inawezekana kuna jambo lao. Yakaja akasema Mange Kimambi huna lolote, kufuatilia tu maisha ya watu, eti ajitumishe mwenyewe message. Wameshakujua wewe ni bwege unaofuatilia sana, hivyo wanapita na upepo wako. Anasema kwamba kuongelea vizuri huwezi. Anasema mtu umezeeka lakini bado kufuatilia mapenzi ya watoto wadogo. Anasema kwamba ila unajisumbua sana we bibi. Akaja akasema pia kwamba dada Mange anasema kwamba ni unblock jamani. Anasema sirudi, ni unblock jamani, sirudi tena kucheka mahali pa kulia. Anasema niliteleza, yani unanipaga sana raha. Sasa huyu anaomba Mange Kimambi amu unblock wakati yupo kwenye page yake. Yakaja akasema kwamba wish Zuchu asingeingia katika mapenzi na bosi wake. Anasema Diamond Platnumz hana respect kabisa kwake, ukweli usemwe.